Bwana, tunashukuru sana kwa kutuamini na kutukaribisha mpaka ndani. Ndugu yangu, habari za saizi?
Safi.
Bwana, mimi nimeomba kuingia hapo kwa mlinzi kwa sababu nimemwambia nina idea ya kibiashara na nikaona wewe ni kijana mwenzangu, usije ukabweteka nyumbani, tuhusianishe wote idea yetu ya kibiashara.
Naomba nikusikilize.
Bwana, mimi idea yetu tulionayo hapa ni idea ya utekaji au kutia watu nyara au ujasusi, yani kwamba M23 wanaweza, sisi ni nani tusiweze? Kwa nikasema nitafute vijana wenye nguvu, tuwe magaidi, tutafute nchi ambayo ni lele mama ambayo imelegalega, tunaingia pale tunafanya. Kwa kitabu nimekisoma cha mtu mmoja anaitwa Edward nani kuhusu coup d'etat, utekaji. Tunamtoa rais yote madarakani afu tunaingia sisi pale. Sawa? Na kizuri zaidi nina plani kabisa kwa sababu ugaidi ni vitu vichache. Sawa? Nashukuru ulivyo msikivu. Ona alivyofurahia. Hivi kwani unafurahia hivyo?
Yaani unanishangaza.
Ushaona chongo hilo?
Ah.
Maana ugaidi unahitaji chakula kiwe cha kutosha, chakula tutapata na mshikaji wangu vilafudhi vya Kiarabu na rafiki yangu Suma yuko Zanzibar. Alafu wewe kwa nini tumekutafuta? Bangi. Wewe ukosi bangi, ugaidi. We want money.
Sasa samahani lakini
We want this country.
ndo nasema alokuambia ugaidi ni kuvuta bangi nani? Yaani wewe unahisi kwamba mtu ukivuta bangi ndo unakuwa gaidi ghafla, sio?
Yaani sisi tunawatishia, sisi tumejipanga, kila kitu kipo. Kwa hivyo tunahitaji utayari wako. Tuwe matajiri, hatuwezi kukosa, tupate hela ya kodi, hela ya nauli daladala, hatutoteseka tena tukishakuwa magaidi.
Yaani ninachoshindwa kuelewa, wewe una mpango wa kuwa gaidi, alafu tena unaanza kuwaza tena urudi tena kupata kodi. Yaani gaidi alafu uje kulala tu kistaarabu au uzunguke kwenye daladala na ugaidi wako.
Tunajificha. Basi kumbe ulikuwa hujanielewa. Okay. Tuna miwani, sawa. Unajificha mtu, una hide, unasema hide my ID.
Sasa hivi
Tunataka hii nchi. Tunaitia mbaloni.
ndo nakuuliza, sawa? Wewe ukishakaa hivyo tu watu tayari hawakujui kwa sababu ya hivyo vimiwani.
Sasa hapa wewe hapo utanijuaje? Cheki nilivyocheka nilivyogundua tayari ni mchongo. Unacheka nini? Bwana, sisi tuna vitu nondo. Okay, away from that, sawa. Tuna mpango kabisa mkakati. Tuna ramani kabisa hapa tumeshaichora. Nisaidie peni mara moja kama utojali. Ramani ziko mbalimbali. Nitakucholea mpya. Sawa? Hii hapa, hii hapa, hapa. Hii hapa nachora ramani ya Afrika, roughly kidogo utanisamee. Ramani ya Afrika, hii ni Afrika, sawa? Nchi yetu iko hapa. Hii ndio nchi yetu. Sawa? Hapa ni tuseme hapa ni
Sasa hivi ramani gani ya Afrika inakaa kama box? Ramani ya Afrika pembe nne. Alafu huu si mchoro umekaliliwa fomu ngapi huu? Si mchoro wa sehemu za mwanamke.
okay, Mali, hii ni Mali, okay. Kwa sababu sema ni kama Mali, Mali ndo ameweka hii ramani yao iko hivyo kama sehemu za mwanamke, kwa sababu sehemu za mwanamke ni Mali.
Jamani, si uterus hizi umeweka nani
Okay, basi hii inafuta, sawa, hii feature. Nchi yetu iko hapa, sawa. Tunaenda Ikulu tunawaambia hivi, kuliko tumeona kuliko tuwe majambazi tuwe wezi, tumeamua tujiajiri. Ikulu hapa ni Magogoni, tunawaambia mama weka mpunga. Sawa? Sio weka mpunga kuliko vijana wako tuibe, tumeona tujitume, tunatoka hapa. Tunatafuta hapa Burkina kwa Ibra ile.
tofauti ya hiyo, tofauti ya kuiba na kujituma kwa hapa iko wapi? Yaani tunataka tujitume kwenye nini hapa?
Sisi tunakuwa magaidi, yani roho mbaya, yani ukashfu.
Ndio tumejituma maana yake.
Unakunja sura hivi pa.
Huku Ikulu sasa utaenda wewe kufuata hichi kibunda, kama unasema wewe ndio unaweza ukaenda kuomba kwamba msaada, mama tunataka tukajitume tukawe magaidi nchi za watu. Huku utaenda wewe.
Unaona, naona tinga hizi dude uone unapokuwa gaidi. Tinga hizi dude, alafu nikupige picha. Tinga hizi dude kweli uone.
Bwana nakuheshimu. Hebu kama kuna issue nyingine unataka kuongea,
Sikiza. Bado sawa. Wewe hivi nimekupa jukumu gani wewe? Chakula. No, bangi. Simamia bangi. Swala chakula yupo. Kwa sisi tukitoka hapa tunaivamia Burkina. Hapa yupo Traore hapa. Burkina hii hapa. Afrika. Cheki nilivyoinyoosha ramani.
kwa wewe kwa makadirio yako kwamba hii ndo nchi lele mama.
Burkinabe, sawa. Tuna
Burkinabe si ndo sehemu watu wako lele mama. Huyo Traore ndo lele mama.
tukishapata unani pale, sawa. Uraisi, sawa. Naweza nikasema kwa sababu wewe ni mweusi uwe rais.
Wewe ngoja labda nikuulize. Wewe ugaidi unauchukulieje?
Ugaidi cha kwanza ni roho mbaya, sawa? Unakuwa na tamaa ya madaraka ambayo sio ya kwako. Kuna tamaa tunayo, si ndio? Watu tunao, kuna wewe, kuna mimi, kuna rafiki yangu anaitwa Jose. Jose gaidi nyie.
Sawa.
Jose kaanza kuiba maandazi
Wewe si unaona kuiba maandazi ni ugaidi. Kwa hiyo wewe ugaidi unauchukulia simple kama hivyo.
utotoni. Bwana, acha bwana.
Yaani ugaidi unaona sio kitu kigumu.
Mimi sikiza ni
Ushawahi kushuhudia lakini magaidi wanavyouawa labda kwenye movie za kigaidi kwamba hawa ndo magaidi sasa wanauawa, umewahi kuwaona?
utoto umesikia, ukiona unaletewa labda kisu anachinja shingo, unakaza hivi shingo. Unakaza shingo, unakazia jamaa, unakazia shingo. Wanakuogopa. Halafu tunakuwa kama sterling, sawa? Wakirusha bomu sisi tunakimbia.
Hiyo zipu tu umeshindwa kukaza hapa. Hii zipu kwamba umeshindwa kukaza ifunge shingo hiyo, utakaza kisu kisipite.
Nini? Hii hapa, afu huwezi amini, hii ni surprise. Hii ni ya kwako. Utaweka vitu vyako. Hey, pokea kijambazi.
Sasa hapo naweka vitu, sina kuwa nimeweka vitu nje hapo.
Aya, si ndo ujamaa za
Haya, unaweka vitu humu unakuwa umeficha nini?
just mpaka boxer wenyewe.
Rudisha bwana, rudisha.
Hizi ni boxer za kigaidi.
Sio tukapata changamoto za kiafya kwa sababu za kipumbavu. Bwana,
Hii jinsi sawa, utaikata moja kwa ajili ya kuweka usoni kujificha, ama miwani itakuwa michache.
nisikilize basi.
Alafu kitu kingine hapa kuna hii simu, hii ni ya kwangu, nitakupiga picha kwamba umekubali umepokea vitu vyetu. Chukua upate picha.
Nisikilize basi.
Okay.
Ndo nakwambieje?
Cheki ulivyokaa kijambazi. Jambazi kabisa mtoto, unataka tu ufanye kazi za kishenzi kishenzi kama kulima, kazi za kitoto kulima.
Unanisikia?
Aya, piga picha hapo.
Nisikilize basi gaidi.
Okay.
Unaweza shika kwanza ujinga wako.
Nani? Chukua kula kwanza kiapo, kula kiapo.
Nisikilize basi kwanza.
Nakuapisha, nina roho mbaya mimi.
Nisikilize kwanza.
Nakuapisha kibandidu.
Naomba unisikilize. Sawa.
Unaanza.
Kazi kama kazi ziko nyingi tu. Lakini sio huu utoto unaoleta. Sawa. Ramani yenyewe si umechora ramani hii, si ramani ya Goba, unasema ramani ya Tanzania. Hivi Tanzania ya Afrika, ya Afrika gani?
Hii ni Afrika. Huku pembeni huku ndo anakaa Rwanda. Rwanda yuko hapa.
Ndo nasema kama umeshindwa kufight hapa hapa Bongo, wewe utakuwa umeamua tu ukafe huko nchi za watu.
Rwanda kajificha hapa. Bongo ni iko hapa. Bongo ni hapa. Bongo ni
Kwa hapa Bongo cha kukushauri, sawa, kama unaweza, sawa. Sehemu ziko nyingi, mtu unaweza ukapata chimbo ukapata kazi. Kuna watu wanafanya kazi na wanakuwa kwa ukubwa, sawa.
Sawa. Si ndo maana tunajiajiri humu.
Ndio unanielewa sasa?
Weka fingerprint yako hapa kujisajili.
Fingerprint ya nini? Ndio nataka nikwambie, kuna watu wanaitwa Mali Deka. Naomba usikilize sasa kwanza. Kuna watu wanajituma na wako kwenye nchi hii na wala sio ugaidi.
Wapo. Na idea tunatoa ni sisi watoto wa kimaskini.
Ungesikiliza kwanza, huna idea yoyote. Nimekwambia unaona humu hivi watu wanakuja kufanya installation ya taa, wanaitwa Mali Deco. Sawa?
Hapa kwako.
Hapa kwangu, na sio hapa tu. Wale watu ina maana wanafanya kazi online. Unaweza uko kokote ambako wewe unahisi unaweza ukafungua ofisi, iwe restaurant, iwe sijui unataka kufungua kiframe sijui cha nini, wanaitwa Mali Deco.
Sawa.
Hao watu wanafanya installation za taa aina zote.
Sawa, watatufaa hapo. Weka namba zao hapa, weka namba zao.
Nisikilize basi kwanza, mimi nataka nikwambie kwamba ni wewe ndo upate nafasi hapo. Huo ugaidi ukafanya ugaidi kwenye kufunga taa kigaidi. Yaani fanya kazi, nisikilize, fanya kazi, onesha ugaidi kwenye kujituma.
Huyu bwana mcheshi kweli.
Achana na huu ugaidi wa kwamba eti unataka uanze kujifanya unaongea Kiarabu we M23.
Al Habibi, we have a bomb.
Ndo nakwambia. Nisikilize.
Leave our country.
Huo uhalabibi, si huo Uarabu ndo ulete hapo wakisha kuajiri Mali Deco. Mimi niongee naye bwana, kuna huyu mtu sawa, anaonesha ni jasiri. Kwa hiyo kwenye sehemu yoyote unaweza ukapanda juu ukawa unasaidia kwenye decorations za aina mbalimbali. Nimekwambia hao ndo wataalamu wa kutengeneza, kuinstall system za taa sehemu yoyote ile, ofisi yoyote ile, iwe majumbani, iwe wapi. Ingia Instagram, andika tu Mali Deco.
Sawa.
Hapa nakuja na kukutanisha nao wewe. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo
Nimekwambia huo ugaidi ulete wapi?
sawa, kwenye hizo taa kuning'iniza taa.
Nimekwambia huo Uarabu ulete wapi?
Sawa. Mi mbona nakuelewa, wewe mbona hunielewi?
Kama ni ramani, uchoraji wa ramani ulete kwenye ramani ya nini? Decoration sasa.
Mimi nakuelewa na mimi naomba uje unifahamu. Sawa? Huu mchongo ni dili. Hiki kitu hajawahi kufanya mtu Tanzania, kwa tunakuwa wa kwanza, tuna install new issue in our country.
Sasa nimekwambia hizo installation fanya za taa, kazi halali inatambulika na serikali, hamna mtu atakufunga.
Aha.
Huu ugaidi ambao unauona ni ugaidi. Vaa kwanza.
Nani ujue hivi nikivaa hizo ujue nakuwa na roho mbaya sana.
Ndo sasa kwenye taa.
Sasa wanakuelewa lakini na mimi unanielewa.
Ndo nakwambia sasa, umeona ulivyokaa hivyo kijasusi.
Sawa. We are M, si tutajiteje?
Sasa tutajiteje? Si nimekwambia jiite Marideko.
Sasa nitakuwa nimekaa kitaataa, yaani nitakuwa kilembo na mimi uchumba spendi.
Mfanya kama unakwepa bomu.
Bomu ndo limekuja. Haya, ndo liko wapi tuseme fanya vitu reality.
Aya, bomu liko hapa.
Bomu liko hapa.
Hapo umelifuata mzee.
Haya, si ndo nalikwepa yani.
Ndo nakwambia hapo umelifuata.
Okay. Okay, sawa.
Hivi kweli hapo hata ngumi utakwepa wewe kama bomu tu unakwepa kwa slow motion namna hiyo.
Si, yani sio kwa si kama Sterling. Sasa Sterling anauawa.
Huo ustelingi leta kwenye nini?